Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tuwaomba sana uchaguzi wa Konde uingiliwe kati ili itafutwe haki, kama ni kurudia uchaguzi au kama ni kutangazwa aliyeshinda, sio hao waliotuibia.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, tumechoka, tumenyanyaswa, tumeuliwa, tumedhulumiwa. Sote humu hakuna asiye makovu ya uchaguzi wa 2020 na chaguzi zinazopita. Leo tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na wenzetu, tukiamini kama wenzetu ni waungwana, wenzetu watakuwa watatekeleza, wataona haya, lakini wenzetu hawana haya, hawaoni vibaya, wamefanya tena yale yale walioyafanya, waturudia tena kuyarudisha yale yale. Je, Mheshimiwa, twakuomba sana ukazungumze na rais kama kweli yuko kweli kutaka serikali ya umoja wa kitaifa, tuone vitendo vyake.
Sasa katika mnasaba huu basi nashauri kwamba sisi tuliosalia huku chini turudi tutandike mfumo wetu ambao tayari tukikumbwa ni misukosuko zamani ilikuwa tunakwenda nao.
Kwa hivyo tusijitoweni kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, wawemo wapiganaji wetu. Nini badala yake? Tuwanyimeni ushirikiano wa aina yoyote.
Dhulma iliyofanyika katika kipindi cha uchaguzi uliopita yanarudia, na watu wanatoa lugha ya kejeli, kebehi na dharau kupita kiasi. Narudia kuungana na mwenzangu aliyenitangulia kwamba sasa umefika wakati kwamba turudi kule tulikokuweko. Mtu lake.
Yamesema mwingi hapa, yamesema mengi na yote ni ya msingi, kwa sababu katika hali ya kawaida binadamu si rahisi kuhimili na kuvumilia haya yanayotokea, na hayavumiliki unapokuwa tayari kulikuwa na ahadi kwamba kutafanyika uadilifu. Maana bora ile ya mzee Karume, hapana uchaguzi mpaka siku utakao, kuna mtu aliohangaika. Lakini leo tumepitisha sharia na mtu ukimgusa, nchi hii na sharia, dola itakushughulikia. Tumeyaona dhulma juu ya dhulma, na dhulma inatengeneza, kwa sababu dhulma maana yake ni kiza, si ndio? Juzi ndugu zetu mashehe wale 33 wameachiwa, tukasema alhamdulillah, tukamshukuru dada yetu mama yetu kwamba alhamdulillah, sasa kuna mwelekeo. Lakini leo yametokea haya ndani ya mikono yake, kaondoa dhulma watu 33, kawadhulumu watu 5,000. Huwezi kuepuka dhima ya hili ukiwa kiongozi, si ndio? Umewatoa kwenye dhulma watu 33, lakini umekuja kudhulumu watu. Na mimi, huu ni aina gani ya ubinadamu? Kwa sababu baada ya kunyang'anya kufanya yote yaliyo, kuna watu wamekufa uchaguzi wa 2020, kwa sababu mtu uwe kiongozi, majeraha mabichi. Kuna watu pamoja na watoto wadogo ni walemavu, kuna watu wana majeraha mabichi, kuna waliobakwa. Hivi haya yote yalikuwa ni ya lazima ili uwe kiongozi. Uongozi huo una raha gani? Wewe utakuwa kiongozi wa binadamu kweli? Kama wabunge jimbo, kuna mtu ana kura 37 leo ni mbunge, yuko bungeni. Sasa haya yote hayajawatosha, hili la Konde mnaongeza nini? Mnataka nini? Mimi kusema kweli, lazima niwaambie ukweli. Kwangu mimi haya ni mazito kuliko kwenu nyinyi. Kama uchaguzi wenyewe ni wa namna hii unaoendeshwa, maana sasa imeshakuwa kama ndio mwelekeo. Tumetoka hapa ndani, staili ni hii, tumekwenda Konde, staili ni hii, maana yake tunakokwenda ni huku. Kwa hivyo mimi kwa fikra zangu, viongozi wa chama wapo, wazee mupo, kama hakuna dhamira ya kubadilika, kama hakuna dhamira ya kweli ambayo itaoneshwa kwa vitendo, tumekaa miaka yote hatukushiriki, hatukukaa kwenye uchaguzi, nchi ilikwenda. Itabidi tukae, chama kikae, kitafakari, kitathmini tunakwendaje, kwa sababu Tutakuwa tunafanya nini? Tunasubiri tuje tuhesabu 25 watauliwa wangapi? Maana kama si vizuizi, si viongozi wa chama kuzuia, Pandani wengekufa watu, Konde jana kungekufa watu. Sasa tuone, kwa sababu waliofanya hivi, kama kiongozi yeye hayumo, anao uwezo wa kuchukua hatua.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.